Part 4P. Fasiri ya Luka part 4P. Fasiri ya Luka part 4P. Subtopic, kwa nini tufasiri Luka? Kwa nini tufasiri Luka na ni namna gani? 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 So tulikuwa kwenye 1 Corinthians chapter 14. First Corinthians, tunaweza tukafungua Biblia zetu First Corinthians. Natamani nione nipaki na Matthew, nipaki na Joshua, nibaki na mama. Wah. Nafikiri ni hivyo. Joshua, Matthew, mama na mimi. Watapaki nyuma wanione. Wako na mashtaka ambayo nafaa ni washtaki. So niwaelezee mapema, lakini msitetemeke sana. Nafaa ni washtaki tu. So tavumilia. First Corinthians chapter 14 from verse 1. Soma mpaka verse 3.
First Corinthians chapter 14 verse 1.
Yes.
Kuanzia moja inasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni,
Ufuateni upendo. Neno kutaka sana tulisema to desire, kuwa na shauku na mambo ya rohoni. Tukasema kuwa na shauku sana kutaka kubariki wengine, kuwa na shauku ya kubariki wengine, kuwa na shauku ya kuwa baraka kwa wengine, eh?
lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Kuhutubu ni to prophesy, si ndio?
Yeah.
Kutoa unabii, eh?
Maana yeye anenaye kwa lugha
Maana yeye anenaye kwa lugha.
hasemi na watu,
Jameni, yeye anenaye kwa lugha afanyi nini?
hasemi na watu,
So mtu akinena kwa lugha, number 1, utajua kwamba asemi na mimi. Eh? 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 Mtu anasema kitu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi
na watu,
Eh?
bali husema na Mungu,
So ukinena kwa lugha unasema na nani?
na Mungu.
Sasa hilo ni jibu. Kama mtu anajiuliza asemaye na kwa lugha sasa anasema vitu hatusikii. Anasema na kina nani? Unamjibu kwamba anasema na Mungu. Ehe.
Maana hakuna asikiaye,
Hakuna neno hakuna asikiaye ni sawa na kusema hakuna afahamuye. Si kusikia kwa kusikia kama vile ambavyo mnasikia sauti yangu hivi. Unasikia sauti lakini haufahamu kilicho kwenye hiyo sauti. Ehe.
lakini yanena mambo ya siri,
So anasema anena mambo.
ya siri katika roho yake.
So mtu anaponena kwa lugha mokani anasema na nani? Anasema na nani? Mambo ya siri katika nini? Roho yake. So penda kufanya nini? Kunena kwa lugha, kwa sababu unasema na nani? Na unasema mambo ya siri katika roho yako. Haleluya. Haleluya. Bado kuna mtu hapa neni kwa lugha? Kama uneni kwa lugha, inua mkono wako juu. Pigieni hawa makofi. Napenda wanafunzi wazuri kama hawa. I love it. Napenda kabisa. Sina lollipop ningewapea. Mtu kuwa real ni vizuri, si ndio? Kuliko kutulia tulia ati nikiinua mkono watu watasema hata wewe bado hujaanza kunena. Unainua. Moka ni hujainua. Umeshaanza kidogo kidogo. So leo utanena tusikie. Jasho lisikutoke, ni kitu normal tu, ni lugha ya kawaida. Matthew, hii somo nafaa ni nyoshe nyosha watu kidogo. Mpaka watu nimalize somo la kunena kwa lugha, kufasiri lugha, hakuna hata aneni. Utaniletea fimbo. Morgan, tuko serious? Nataka kuwa mtu perfect, mtu mzuri, mtu wa rohoni. Si ndio? Tuombe. Baba na kutukuza, angalia vile maisha yamekuwa mazito leo, wiki ilichakaa sawa, toka huko. Okay?
Ya, unanena kwa lugha. Unamshukuru Bwana kwa lugha. Haleluya. Glory to God.
Haleluya.
Alafu endelea.
Tatu, bali yeye ahutubuye
Yeye ahutubuye, yeye anaye prophesy ni sawa na anenaye kwa lugha na kutoa fasiri. Yeye atoaye fasiri ya lugha,
asema na watu
Usema na watu, maana atanena kwa lugha ambayo inasikika, lugha ambayo inaeleweka na watu, lugha ya kawaida.
maneno ya kuwajenga,
So wakati una prophesy, unadoa prophecy na kuja kwa ajili ya kujenga,
kuwafariji, kuwatia moyo.
unafariji na unatia moyo. So prophecy ni kwa ajili ya kujenga, kutia moyo na kufariji. Haleluya. So mstari wa pili na watatu, mstari wa pili na watatu wa 1 Corinthians chapter 14, focus ya mstari wa pili ni kunena kwa lugha. Focus ya mstari wa pili ni kunena kwa lugha. Focus ya mstari wa tatu kuna kujenga, kufariji na kuwatia moyo. So mstari wa pili, mstari wa kwanza tuliona ni kuwa na desire na mambo ya rohoni, kuwa na shauku, kutamani sana kuwa baraka kwa wengine. Kama vile mimi, hilo limekuwa ni ombi langu na tumaini langu kutoka nilipoingia kwenye wokovu. Hata kama kungelikuweko na shortcut ili ni hudumu mambo ya rohoni, macho ningeungana nitumie shortcut ili ni hudumu mambo ya rohoni. Limekuwa tamanio langu kutoka nilipoingia kwenye wokovu. So kama wangeniambia tafuta hela fulani nikupatie haya mambo tu direct anza kuhudumu, basi mimi ni mmoja ningefanya hivyo. So kwa sababu na shauku na kutamani sana, nina imani kwamba nitakuwa very very perfect. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Kuna wakati kitabu cha Samueli akaitwa na Mungu mara tatu, bado anafikiria ni Eli, sauti ya mwanadamu. Lakini Samueli alifundishwa kumsikia Mungu na akakomaa, akakua. Fika Biblia mahali inasema kwamba kila neno alilokuwa analinena hata alikuwa linaanguka. Yaani alikuwa perfect katika unabii wake. Alikuwa perfect kwa maneno aliyoyasema. Haleluya. Tutatamania wote tufike kule. Glory to God. Glory to Jesus. So, mstari wa tatu kuna kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Anaeleza kusudi la kuhudumu, prophecy. Mwandishi Paul anaeleza kusudi la kuhutubu. Ni muhimu kujiuliza, unapokuwa unatoa unabii, lengo lako ni nini? Unapokuwa unatoa unabii, lengo lako ni nini? Elewa makusudi ya unabii. Elewa makusudi ya unabii. Ni kujenga, ni kutia moyo, ni kufariji. So neno kujenga, tulikuwa tunaangalia neno kujenga. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji. So hilo neno kuwajenga tulisema ni neno kali la Kigiriki pale. Oiko domei, kitu kama hicho, si ndio? Spelling yake ni O I G O D for dog O M E, O I G O D O M E, oikotome. Anamaanisha to build, to build. Hili neno to build, kujenga, to build, to build up, ama to strengthen up, to strengthen up. So kusudi la unabii ni kujenga, to build up, to strengthen up. Hallelujah. Hallelujah. Naona kusudi la unabii. To strengthen up. Ni kama kumtia, kumpromote mtu, kumtia mtu nguvu. Ni kuwasha moto ndani ya mtu. Hallelujah. Glory to God. Ni unatia nguvu ndani ya mtu, unamtia mtu nguvu. Unaimarisha mtu, unamuimarisha muamini mwenzako.
Wakati ambapo mwamini anasema katika Luka, iwe ni kwa maombi au sifa, yaani kuimba, anakuwa anajengwa, anakuwa anajengwa. Wakati ambapo mwamini anatoa unabii, sorry. Nimesema wakati ambapo mwamini anasema katika Luka, iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa iwe ni kwa au sifa, manake kuimba, anakuwa anajengwa, yani unajijenga, nakuwa unajijenga. Ukiimba kwa Luka unajijenga, ukiomba kwa Luka unajijenga, ukisifu katika roho unajijenga. Wakati ambapo mwamini anatoa sasa unabii, anafasiri kila ambacho alikuwa anakisema kwa Luka ama kwa Roho Mtakatifu. Wakati ambapo mwamini anatoa unabii kanisani, kanisa linajengwa, watu wengine wanajengwa. Akisema kwa Luka yeye anajijenga, akitoa fasiri ya Luka anajijenga, analijenga kanisa sasa. Hallelujah. Glory to God. So kanisa linakuwa linajengwa. Na ndio sababu ametumia kujengwa kule, ndio sababu ametumia maneno kufariji na kutia moyo. Unajengwaje? Kutiwa moyo ama kufarijiwa. Haleluya. Faraja inakuja katika moyo wako. Wewe uliokuwa unakata tamaa, wewe uliokuwa unapitia mambo fulani, faraja inakuja kwenye moyo wako. Unafarijika. Ni kama mtu ambaye amefiwa, alafu unaenda unamfariji, unamtia moyo. Unamstrengthen. Mwambia jikaze, jitahidi, ni hali ya kawaida. Ina happen hata kwa watu wengine. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Na mjua kwa plot yetu mtu alikufia kwa plot yetu. Najua hata hamna habari. Harufu ikawa mingi mno. Ni acha tuache hiyo. Mambo kweli iko huku duniani. So kutoa unabii ni kujenga, ndio kufariji, ndio kutia moyo. Neno kuwafariji ni neno gani la Kigiriki? Tumieni tu Kigiriki chenu hapo mnisomee. Mimi nimeandika hapa kwa notes zangu. Neno kuwafariji Kigiriki chake ni ha? KJV ametumia neno gani? Wewe msomaji wangu una Biblia Kigiriki? Mashtaka. Nafaa unakuwa nayo karibu. Mwingine anisomee. KJV ametumia neno gani? Eh? Kufariji. Kuwafariji. Tunakubaliana? Eh? Na Kigiriki chake? Ha? Ha? Kigiriki chake hakina? Para?
Neno kuwajenga ni neno edification.
Ni?
Edification kwa King James. Neno kuwafariji, neno exhortation kwa King James.
Neno exhortation, very good. Mpigieni Matthew makofi.
Alafu kuwatia moyo.
Yes. Ni neno kuwafariji, neno exhortation. Good. Ehe. Kigiriki chake ni
So Kigiriki chake ni
Paraklesis, eh?
Paraklesis.
Paraklesis. Can you spell it now?
Spelling ya paraklesis ni P A R A K L E S I S.
P A R A G L E S I S.
P A R A K L E S I S.
Yes. Linatokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni, mnacheka nini? Hamjaandika? Eh? Tuelezeni kama tumeenda zaidi eh? Tuko kwa neno la kuwafariji. Hata Matthew amerudia tu kwa sauti akasema neno kuwafariji ni neno exhortation. Kiingereza chake. Alafu Kigiriki chake ni paraklesis. Paraklesis. Paraklesis linatokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni para na kaleo. Para na kaleo. Para ni para. Hebu unaweza spelling, inaonekana huko? Para ya kawaida tu, para.
P A R A.
Yeah. Alafu kaleo. Si kalewa. Kaleo. Kaleo. So para lina maana ya pembeni, beside, pembeni. Mama unaandika kweli? Natamani kusoma notes zako. Morgan, unaandika? Eh? Neno kuwafariji ni exhortation KJV. Kigiriki chake ni paraklesis, inatokana na maneno mawili para na kaleo. Para na kaleo. Para lina maana ya pembeni. Para lina maana ya pembeni, beside. Na kaleo ni to call aloud ama to invite. Kaleo ni to call aloud ama unasema to invite. Call aloud or to invite. Hivyo tunaandika kweli? Dada. Sitarabeka kwa makini kabisa, I love it. Morgan, unaandika notes zako vizuri? Natamani kufanya kuangalianga notes zetu sasa. Unaweza kosa kuandika exactly kile mwalimu amesema, lakini ukielezea namna ambavyo umeandika, ukielezea unaelezea exactly vile mwalimu alisema. Morgan, unatumia Biblia ya Kisungu ama Kiswahili? Ya Kisungu? Ya Kiswahili. Neno kuwafariji ni neno gani kwa Kigiriki? Ningetamani sana kuwa na mtu hapa wa chapchap wa kupeanaga kipaza sauti. Nikiongea na Moka unapea unaleta ya kipaza sauti. Maana hata huko hawakusikii. Neno kuwafariji neno gani la Kigiriki chake? Haleluya. We, mpatie. We kaa tu hapo, mpatie kipaza sauti. Neno kuwafariji ni neno gani la Kigiriki?
Parakelolois.
Haina shida. Pronunciation haina shida. Cha msingi ameandika, si ndio? Maana si lugha yetu hiyo. Linatokana na maneno mawili. La kwanza ni, la pili ni Kaleo, sio kalewa, kaleo.
Kaleo.
So para lina maana gani?
Beside.
Beside ama pembeni. Haleluya. Alafu kaleo ni To invite ama to call out.
To invite.
To call nini? To call aloud. So hivyo neno parakleo, usime mic tafadhali. Neno parakleo lina maana ya unamleta mtu au unamwita mtu pande yako. Unamleta mtu au unamwita mtu pande yako.
Katika msaada wako. Neno parakleo, neno parakleo, unamleta mtu au unamuita mtu? Ha?
Naona kidogo ni kama sijui kama kuna utata mahali.
Ha?
Kwa hiyo neno paraklesis.
Paraklesis, yes.
Biblia zetu zinaonyesha kwamba inatokana kwa neno parakaleo.
Yeah.
Alafu neno parakaleo ndio muunganiko wa neno para
Yeah, inafaa iko hivyo.
na kaleo. Yeah.
Yes, true.
Yes.
Yaani neno paraklesis ndio linatokana neno barakaleo. Alafu barakaleo linatokana maneno mawili, bara na kaleo. Yes, you are right. Bara na kaleo. Bara na kaleo. Ambalo ni pembeni, para pembeni ama beside, alafu kaleo to call out ama to invite. Alafu sasa neno lote ukilisoma para kaleo, para kaleo lina maana ya kumleta au kumuita mtu pande yako. Lina maana ya unamleta mtu au unamuita mtu pande yako ama katika msaada wako. Unamleta mtu katika msaada wako. So neno hili linatumika kuwatia mtu, yaani kuwatia moyo. Neno hili linatumika kuwatia moyo. Unamtia mtu moyo. Unamtia mtu moyo. Linatumika kwa kuwatia moyo ama kumtia mtu moyo. Una encourage mtu, to encourage. Una encourage, unamtia moyo. Ama ndio, yani unampa faraja. Unampa faraja. Unampa faraja ama kumtia mtu moyo. Unaondoa huzuni kwa moyo wa mtu. Unaona? Unamuondolea mtu huzuni. Unamuita pande yako kwenye msaada wako. Unamtia moyo, unamfariji, unamuondolea huzuni katika moyo. Wakati unamtia mtu moyo ni sawa na kuwa unamuondolea huzuni kwenye moyo wake. Haleluya. Wakati unamtia moyo ni sawa na kumuondolea nini? Huzuni. Na kuwa unamuondolea huzuni katika moyo wake. Ama wakati mwingine hilo neno linatoka kama faraja, ni sawa na kusema huyu mtu amepokea faraja. Unampa faraja, unampa faraja ya moyo. Unampa faraja ya moyo. Kuwafariji, kuwafariji. Unamuita mtu pande yako. Unamtia moyo, unamuondolea huzuni kwenye moyo wake. To consult. Yeah, to consult. Yeah, una consult mtu. Hiyo ndio kazi. So inamaanisha prophecy kuna kujenga, ambapo kujenga kule kuna maneno yanatumika chini yake kwamba unachengaje mtu kwa kumfariji. Unamfariji mtu aje? Unamuencourage, unamtia moyo, unamconsult, unamuondolea huzuni kwenye moyo wake. So ukija kanisani ukiwa na huzuni, tarajia kuondolewa ule huzuni katika moyo wako. Unaimarishwa, unatiwa moyo. Haleluya. Glory to God. Mstari wa 5 anasemaje Paulo? 1 Corinthians chapter 14 verse 5.
Mstari wa 5. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha.
Wangapi wanene kwa lugha?
Wote.
So kama uko hapo hujaanza kunena kwa lugha unaambiwaje?
Anene.
Ha?
Nene kwa lugha.
Mnamwambiaje yule ambaye hajaanza kunena?
Anene kwa lugha.
Na yeye anajibu aje? Nyinyi mlianzaje kunena? Mnamwambiaje tena?
Anene kwa lugha.
Hapo najua sasa kisungumkuti kimeshaingia. Mlianza aje? Mlifungua vinywa vyenu. So mnawaambia wafanyeje?
Wafungue vinywa vyao na waanza kufanya nini? Bora asinene Kiswahili, usinene mother tongue, kwa sababu unaweza nena lugha yako kumbe hatuisikii, tuielewi hiyo lugha kukatuchanganya hapo. So unafungua kinywa chako unaongea lugha ambayo si ya kibinadamu. Haleluya. Si lugha ya kawaida ambayo tumeizoelea. Glory to God. Glory to God. So Paulo anasema kwamba nataka ninyi, nami nataka nyinyi wote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate nini?
Kutubu.
Kutoa to prophecy, kutoa unabii. Maana yeye atoaye unabii ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa amefasiri, ili kusudi kanisa lipate nini? Kujengwa. So ukuu uko kwa kulijenga kanisa. Anenaye bila kufasiri hajengi kanisa, bali anajijenga. So ukuu uko kwa kujenga. Haleluya. So si ukuu wa watu. Leo naweza kuja ninena kwa lugha nisifasiri, na mwingine akuja anena kwa lugha afasiri. Kesho na mimi nitakuja ninena kwa lugha nifasiri, na yule mwingine anena kwa lugha na asifasiri. So ukuu uko kwa kulijenga kanisa, si kwa watu ati fulani ni mkuu sana kuliko fulani, nani ananena sana kuliko huyu, anafasiri sana kuliko huyu. No, ukuu uko kwa kufasiri. Yeyote anayefasiri ameingia katika ukuu. Haleluya. So shauku ya Paulo ni kwamba waamini wote waweze kusema kwa lugha mpya. Shauku ya Paulo ni kwamba waamini wote waweze kusema kwa lugha mpya na waweze kufasiri, na mwisho wa siku kanisa liweze kujengwa. Shauku ya Paulo ni waamini wote waweze kusema kwa lugha mpya na waweze kufasiri, na mwisho wa siku kanisa liweze kujengwa. Kanisa liweze kujengwa. Unasikia mke wa nani? Wa Milton. Paulo anatufundishaje? Waamini wote kwenye kanisa la mahali wafanyeje? Paulo anasema waamini wote wafanye nini? Nirudie tena, acha nirudie tena. Shauku ya Paulo ni kwamba waamini wote waweze kusema kwa lugha mpya, waweze kufasiri hiyo lugha, na mwisho wa siku kanisa lipate kujengwa. Tuko pamoja? Glory to God. Paulo hakatisi wala kufunja watu juu ya kunena kwa lugha. Yaani Paulo hakatisi watu wasinene kwa lugha, wala hawafunji moyo. Hawafunji moyo kwamba msinene sana kwa lugha lakini mfasiri sana. Paulo hazuii kunena kwa lugha. Anasema nena kwa lugha zaidi, zaidi sana ufasiri, mwisho wa siku kanisa lijengwe. Haleluya. Haleluya. So anataka sana wanene kwa lugha, zaidi sana wapate kufasiri. Anataka wanene kwa lugha, lakini zaidi sana wapate kufasiri. Alafu mwisho wa siku kanisa lipate kujengwa. Kwa mstari wa 5, mstari wa 5 kuna neno na KJV ametumia neno rather. Nani anaweza kunionea neno rather? Soma KJV. King James Version.
Number 5. I would that you all speak with tongues, but rather
Hilo neno but rather.
But rather that ye prophesied. Tuendelee.
Neno rather kwa Kiswahili ametumia neno gani? Zaidi sana. Very good. Zaidi sana. So zaidi sana ama rather Kigiriki chake ni neno, sema kwa sauti tena, Malon. Malon. Kuna mtoto anaitwa Malon. Wako Malon wako. Malon. M A L L O N. M A L L O N. So neno Malon Haliko kwa kupinga chochote, halipingi kitu chochote pale. Neno rather zaidi sana, yaani haliko kwa kupinga. Yaani ni kama mtu aseme nataka mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpunguze kunena kwa lugha, lakini mfasiri zaidi. Hamaanishi hivyo, haliko kwa kupinga. Neno rather haliko kwa kupinga chochote. So kila Paulo anamaanisha anataka wafasiri, yani wanene na waende zaidi wafasiri. Hili neno rather haliko kwa kusema nataka mnene kwa lugha, lakini nataka muwe mkifasiri zaidi ya kunena kwa lugha. Fasiri iwe zaidi kuliko kunena kwa lugha. Kama utafasiri kwa lugha zaidi, inamaanisha ulinena zaidi kwa lugha. Haleluya. So jifunze kunena kwa lugha zaidi ili ufasiri zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amenena kwa lugha kidogo akafasiri zaidi, inamaanisha alichagua kunena kidogo na akachagua kufasiri zaidi. Haleluya. So yeye ndiye amefanya hivyo. Lakini inakuwa mashauri ya Paul ni kwamba msiache kunena, semeni kwa lugha mpya, sema kwa lugha mpya zaidi, alafu zaidi sana ufasiri kile ambacho ulikuwa unakisema. Haleluya. Tutaona kwamba haya inafanyika kwa kusanyiko la mahali. Nikiwa peke yangu nanena kwa lugha, sihitaji fasiri. Lakini nikiwa kanisani, maana Paul anafundisha kufasiri kwa sababu ni kanisa la mahali. Ndio sababu anasema fasiri ina produce kulijenga kanisa, kufariji na kutia moyo. Haleluya. Lakini nikinena mwenyewe kwa lugha, number one, najijenga. Haleluya. So nikiwa peke yangu sihitaji fasiri, maana nikinena kwa lugha tu, number one, mimi najijenga mwenyewe. Nikinena kwa lugha, ndugu Morgan, najijenga mwenyewe. Maanake najifariji, najitia moyo. Haleluya. Unajua maisha yako nafaa uwe mtu wa kujitia moyo kabla mtu mwingine kukutia moyo. Yes. So ukiona mambo hayaendi vizuri, chukua muda wako mzuri wa kunena kwa lugha. Katika kunena kwa lugha utajijenga, utajifariji, utajitia moyo. Before mtu mwingine aje kukutia moyo, tayari umetangulia kujitia moyo. Haleluya. Umeshawahi ambia mtu ambaye amepata shida ukamwambia pole, alafu anakuambia tumeshapoa? Inamaanisha walijitia moyo katika hiyo hali. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So